Najua unaipenda ndio maana umeichagua hii hapa, na usifahamu ifahamu kama Mchezakwao. Time yetu ni ile ile, wakati wetu ni ule ule, tunakutana hapa tuje tuzungumze vitu vingi sana, tuje tumtunze yule wetu ambaye wewe naamini umempenda kwa kipindi kirefu na umehitaji, umetaka kuja kumuona kwenye Mchezakwao. Kama umetaka nibishe mimi ni nani. Leo imekuwa ni time nzuri, mtu mzuri upo kwako, mtu mwenye kulijua soka, mtu mwenye kulicheza soka. Leo hakika tumekutana naye. Hali vipi kaka?
Bwana safi sana.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana bana. Asante, nashukuru.
Ally Mayai Tembele. Mimi naamini kwamba leo imekuwa ni baraka kubwa sana ya sisi kupata nafasi kuweza kuzungumza na watu wa soka.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Straight Ali, majina yako kwa kuyatamka kwa haraka haraka yanakuwa ni kama jina ambalo linaloweza likaleta maana. Ally Mayai Tembele. Yani japo ile Ali ni hali, kwamba tungesema kwamba huyu mtu hali mayai, ndio nasema tungesema hali mayai tembele, lakini wewe ni Ali.
Ali sio hali, Ali Ali
Ila kwa haraka haraka kwenye matamshi inaweza ikatafsiri kwamba huyu jamani hali mayai wala hali tembele.
Ali Mayai Tembele. Ali Mayai Ali Matembele.
Hebu tuelezea majina yako matatu kwanza, Ali manake.
Mimi jina langu ni Ali Mayai ambalo nilipewa na marehemu bibi yangu nikiwa mtoto mdogo, kwa sababu mayai ilishawahi kuniponesha wakati nikiwa mtoto mdogo.
Mayai shako kuponesha.
Bado hata mwaka nilikuwa sijatimiza, kwa sababu muda mwingi nilikuwa nimelelewa na marehemu bibi. Kwa hiyo ndio kawa yeye ndio ali-initiate tangia bado niko mtoto. Mayai, mayai, mayai kama ni tiba. Kwa hiyo Ali Mayai, kwa hiyo ikawa imeendelea hiyo Ali Mayai tangia utotoni. Lakini mzee Tembele ni mzee wangu, mzee Mosha Tembele mzee wangu, baba yangu yupo Tabora. Sisi nyumbani kwetu ni Tabora na mimi nimezaliwa Tabora. Nimekulia Tabora, nimesoma pale Tabora, Kigoma, Dodoma mpaka natoka kupitia kwenye mpira. Nimetokea Tabora, nimetoka Dodoma. Dodoma ndo napata fursa ya kucheza CDA mwaka 94. Nashukuru Mungu nacheza CDA. Baadaye 98 nakuja kusajiliwa Yanga, nacheza Yanga of course pamoja na timu ya taifa, kwa sababu nilichaguliwa kwa mara ya kwanza timu ya taifa nikiwa CDA. Kwa hiyo na yenyewe ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kilinipandisha thamani. Na baadaye Yanga wananisajili mwaka 98, nacheza Yanga 98, 99, ni misimu 7 mpaka mwaka 2004 na staafu. Baadaye napitia kwenye kozi za ukocha mbalimbali ambazo kwa sasa ni kocha kwa muda mrefu tulifanya kozi ya ukocha C license ya CAF. Kwa hiyo huwa ni kocha, lakini pia ni mwandishi wa makala, huwa naandika makala kuhusiana na masuala ya sports kutokana na kile ambacho kinachotokea. Kwa hiyo katika eneo la mpira nilikuwepo kwenye kucheza mpira wakati nacheza kipindi kile, lakini baada ya kutoka nimekuwa ni mwandishi wa makala, kocha, lakini pia ni mchambuzi ambaye huwa anachambua na hasa soka la ndani ambalo naona mimi ninawajibika kusaidia tasnia ya soka nchini, kwa sababu na mimi ni mdau ambaye nimepitia kama hivi walivyopitia watu wengine nchini.
Mazingira gani yalikushawishi Ali kupenda mpira wa miguu?
Mpira kwa zamani kulikuwa una kauli moja. Zamani hakukuwa na kitu kingine zaidi ya mpira. Na tulikuwa tunacheza mpira mtaani, tangia tuko watoto tunacheza mitaani, na bahati nzuri mimi nimeanza kucheza mashindano rasmi tangia niko shule ya msingi.
Okay.
Mimi nilichaguliwa shule ya msingi niko darasa la 5, nachaguliwa timu ya shule. Wakati ule sasa mama akahamishiwa Kigoma, kwa hiyo na mimi nikawa nimehamia Kigoma, kwa hiyo nachaguliwa timu ya shule mpaka tunacheza mashindano ya mkoa, mimi nikiwa kapteni wa timu ya shule ya msingi Kiezi ya pale Kigoma.
Okay.
Kwa hiyo nimecheza michuano ya Umishumta wakati ule darasa la 5 nikiwa na timu ya shule, darasa la 6 timu ya shule, darasa la 7 timu ya shule. Baadaye tunamaliza elimu ya msingi naingia sekondari, kuanzia form 1 nacheza UMISETA, mashindano ya UMISETA wakati ule pale. Tena form 1 kwa sababu nilirudi Tabora nikawa niko shule ya Mihayo, I mean Uyui sekondari, nikasoma pale Uyui sekondari na nimecheza pale timu ya mkoa, nilikuwa nacheza kwa form 1 na form 2. Lakini kuanzia form 3 nikawa nachaguliwa timu ya kanda, ambayo wakati ule ukizungumzia UMISETA kulikuwa kuna mashindano ya UMISETA taifa, kwamba kanda ya magharibi kwa wakati ule tunachaguliwa wachezaji kutoka mikoa ya Tabora, Shinyanga na Kigoma Tunasafiri kwenda kwenye michezo ya taifa.
Yeah, sure.
Kwa kuna wakati tulifanyia Zanzibar na kuna wakati ilifanyika Morogoro. Tunakwenda kukutana na kanda ya kaskazini, tunakutana na kanda ya magharibi, tunakutana na kanda ya nyanda za juu. Kwa hiyo kwa wakati ule ni moja kati ya mapitio ambayo yalitusaidia kutujenga kimichezo. Kwa maana michezo ya ushindani kuanzia shule ya msingi, baadaye michezo ya ushindani kuja kwenye sekondari, lakini baadaye unatoka sekondari unakaa mwaka mmoja unasajiliwa na timu ya daraja la kwanza CDA ya Dodoma.
Okay. Okay.
Lakini wakati ule ulikuwa ni mpira wa ridhaa, tofauti na mpira wa sasa.
Na inavyoonekana navyoona hali kipindi hicho ambacho unasema mpira inawezekana ulikuwa kuna mitiririko unapita, yani kama unavyosema shule, unakuja shule, kuna timu za mitaa
Na ndicho kitu ambacho kwa sasa vijana wanakikosa, kwa sababu inazungumzwa, ndio inazungumzwa academy, lakini sisi tulichokuwa tunafanya wakati ule ilikuwa tunaweza kusema kwamba ni natural academy, kwa sababu mapitio ambayo tulikuwa tunapitia, ukiuliza wote, hata kaka zetu walitangulia kina Sani Manara, ukiwauliza kina Leo Gachila Tenga, wampita katika mapitio hayo, kwa maana unacheza ushindani, shule ya ushindani, mashindano ya ushindani kuanzia shule ya msingi, na kwenye shule ya msingi kuna utaratibu wa kupeana kama kufanya makosa.
kabisa. Yes. Yeah, sure. Mm.
Nakumbuka wakati ule ulikuwa ukifanya makosa unapigwa bakora mbili, yani ukipewa red card unapigwa bakora mbili. Kwa hiyo hizo bakora mbili mbele ya watu, kwa hiyo huwezi kuilia tena makosa. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinasaidia sana kumjenga mchezaji tena mtoto kinidhamu kwa wakati ule.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni miongoni mwa mapitio ambayo tulipitia, yalikuwa ni mapitio sahihi. Kwa hiyo kujengwa kiushindani, tumeanza kujengwa kuanzia kwenye shule ya msingi.
Okay.
Mazingira ya wakati huo hayakuwa mazingira magumu sana kama mazingira ya sasa. Miaka yetu hakukuwa na yani sekta nyingine, tukizungumzia sekta ya burudani, mtacheza wakati ule, labda mtatoka hapo mtaenda mziki Msondo Ngoma, mmemaliza.
Yeah.
Na taarifa nyingine utaisubiria tu kwenye magazeti au kusubiria kwenye taarifa habari.
Mazingira hayakuwa magumu, lakini mpira ulikuwa hauna pesa.
Of course na mpira ulikuwa una pesa, ilikuwa ni ridhaa.
Sasa hivi mazingira magumu, lakini mpira una pesa kwa vijana.
Mazingira magumu kwa vijana.
Yes,
Kwa vijana mazingira magumu. Kama kijana hapiti kwenye mapitio yaliyokuwa sahihi, kwake ni mazingira, kwa sababu kuna vishawishi vingi katika sekta nyingine.
sahihi, vingi, sure.
Kuna mialiko leo, sijui kuna party inafanyika wapi, kutakuwa na muziki hivi.
Yes, yeah.
Kwa hiyo na maisha ya mpira, kitu cha kwanza kwa sasa hivi ni lifestyle, aina ya maisha ambayo mchezaji anatakiwa kuishi ni tofauti na aina ya maisha ambayo mtu anayehudumia sekta nyingine anatakiwa aishi. Sasa ni moja kati ya mazingira ambayo yamekuwa yanapoteza vijana wengi. Kwa hiyo
Mfano, mchezaji gani wa sasa hivi anakuvutia sana na lifestyle yake ya maisha?
Au wako hata John Bocco Samatta ni miongoni mwa vijana ambao unaona kabisa kwamba ameconcentrate kwenye football.
Yes,
Unamuona kabisa kwamba yuko mazoezini, muda wa mazoezi yupo kabla ya hata, kwa sababu katika hali ya kawaida sisi tangia utotoni tunafundishwa kwamba mwalimu alikuwa akikwambia nenda mazoezini saa 10, wewe nenda saa 8.
yuko mazoezini. Yeah.
Ukifika saa 8 unafanya mazoezi yale ambayo unataka kuyafanya wewe mwenyewe.
Kuyafanya wewe mwenyewe.
Sasa kipindi kile sisi tukifika tunapenda kupiga mipira. Kwa hiyo ukifika wewe unapiga mipira tu, na wakati ule mazoezini mna mipira miwili.
Yeah, sure.
Hiyo ndio timu tajiri sana. Na mipira miwili, timu tajiri na mipira miwili wakati ule.
Timu tajiri na mipira miwili.
Ina mipira miwili.
Yes.
Haikuwa mipira mingi sana. Kwa hiyo ukifika wewe unachukua ule mpira mnaanza tu kupiga, unapiga, unapiga. Kwa hiyo by the time mwalimu anafika kuja na programu yake, anaendelea na programu yake, lakini wewe tayari kuna kitu chako binafsi umeshageni.
Ushageni huku. Yes.
Sasa ni miongoni mwa vitu ambavyo kuna baadhi ya wachezaji nimemuona Samatta, hata John Bocco, Kaseja pia ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wamekuwa yani unaona aina ya maisha anayoishi, unaona kabisa kwamba amefocus kwenye kitu fulani.
Yeah.
Yani concentration ipo kwenye kazi anayoifanya, kwa sababu sasa hivi ni kazi ya kucheza mpira.
Sawa. Ipo kwenye kazi anaofanya,
Sisi tulikuwa tunacheza mpira, sasa hivi wanafanya kazi ya kucheza mpira.
kazi ya kucheza mpira.
Ndio sababu zamani sisi tulikuwa tuna saini.
Ndiyo.
Mimi na saini sio mkataba, form ya CDA.
Form.
Mimi Ally Mayai Tembele najiunga kucheza CDA ya Dodoma kwa mwaka 1994 95 kwa ridhaa una saini. Lakini sasa hivi hauwezi.
Kwa hiyo hali unataka kuniambia wakati una saini CDA ukusaini mkataba ambao kusema kwamba nitalipwa kiasi fulani cha fedha, kwamba na saini tu nikacheze nionekane.
Yeah. Hakuna mkataba. Unasaini kucheza kwa ridhaa.
Du.
Hakuna kipengele chochote. Na sio kipengele, ni form ndefu hivi, sheet ndefu ambayo kuna majina ya maandiko. Kwa hiyo unaona wote ambao washasaini.
Kwa hiyo hela uliweza kuishikia wapi yale?
Ilikuwa ni fedha sio, hakikuwa kipaumbele. Ingawa wakati ule kama CDA ilikuwa ni taasisi.
Yeah.
CDA ilikuwa ni taasisi ambayo ilikuwa tarehe 30 tunakwenda pale kujipanga foleni kwa muhasibu dirishani, ambapo mnakabidhiwa kamshahara kenu by the time kipindi kile mnakabidhiwa na mnalipwa na taasisi ya CDA.
Ambayo ilikuwa inafika shilingi ngapi
Wakati ule nafikiri ilikuwa 25,000 kama 25 35 kitu kama hicho.
kwa mwezi?
Ilikuwa 25,000 35 ambayo ni fedha ya nauli inayokufacilitate kuweza kuzunguka pale mjini kwenda huku kwenda huku, kwa sababu by the time nauli nakumbuka dada ilikuwa ni shilingi 50 kitu kama hicho. Kwa hiyo 35 nafikiri 35 25.
Yeah.
Wadogo zetu ambao time hapa mna ndoto za kuja kuwa wachezaji wakubwa sana katika mpira wa miguu wa Tanzania, oneni vile ambavyo safari na mazingira yalivyoanza kutengenezwa na kaka zenu kule ambapo walipotoka mpaka hapa sasa hivi mazingira ambapo yapo. Usichukulie poa poa tu, sasa hivi mpira umekuwa kazi. Mwanzo ilikuwa kujitolea, sasa hivi ni kazi. Uchukulie kama kazi, ukiuthamini na wenyewe utakuthamini, alafu na maisha yatakuwa. Niko na Ally Mayai Tembele leo, tunapiga story kupitia hii hapa Mchezakwao. Ni kolabo nzuri, safi na bora vile vile, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao walisifika sana katika kulisakata kandanda, lakini pia bado wanasifika kama mchambuzi. Ni miongoni mwa wachambuzi ambao mpaka sasa hivi yasemekana hanaga ule utimu timu sana, japo watu wanajua kwamba eti timu yake timu fulani, nalo pia tutakuja tutalijua vile vile. Ally, kuna nafasi nyingi sana uwanjani, kuna golikipa, kuna beki, kuna kiungo, kuna mshambuliaji, lakini ulipata sifa kubwa sana aze kiungo, unakuja unatambulika Ally. Kwa nini ulichagua kucheza nafasi ile na si nafasi zote?
Nafasi kwanza nilichaguliwa na kocha. Ni kocha ndiye aliyenichagua.
Kocha.
Nacheza tangia tunacheza niko kama shule ya sekondari pale Tabora, tunacheza kwa mara ya kwanza ligi daraja la tatu, timu ya mahakama pale Tabora.
Yes.
Kocha ananichukua, tunakwenda mazoezini, ananiambia nataka kwa sababu, lakini wakati ule haikuwa, yani ni tofauti na mazingira ya sasa. Zamani ilikuwa kuna fullback right namba 2, fullback left namba 2, halfback 4 namba 4, halfback 6 namba 6, alafu center half.
Namba 2. Namba
Alafu kuna right wing namba 7, left wing namba 11, inside right namba 8, inside left namba 10, center forward namba 9.
11. Namba 9.
Sasa mimi mara ya kwanza nacheza nilikuwa napangwa inside right namba 8. Kwa hiyo na support, lakini baadaye wakaja kuniweka half back 6. Pale maana yake half back 6 kipindi kile center forward wanaita, yani center forward ilikuwa center half unaokota. Yaani mtu wa mwisho unaokota, unawatuma wanne, namba 4, namba 5.
Yes.
Yaani namba 4 mkaba namba 9, namba 5 na mkaba labda namba 10. Alafu center half waga anabakia peke yake kuokota. Kwa hiyo muda wote sisi tunakuwa tunakaba wale wa striker wawili wa timu pinzani. Alafu center half kazi yake kuokota. Kwa hiyo miongoni mwa majukumu ambayo nilikuwa natekeleza ni jukumu hilo la half back 6.
Ally, imekuwa kawaida sana katika mchezo wa soka unapokuwa unacheza, especially kwa nafasi kama za kiungo, ni rahisi sana kuweza kupewa majina, hasa wachezaji wakubwa wa nje waliofanya vizuri. Wewe kipindi chako ulipewa jina la AKA ya nani ambao unakumbuka?
Hapana, mimi tu jina langu walikuwa tu Ally Mayai Tembele, basi ilibaki pale pale kwa sababu bahati nzuri nakuja nasajiliwa Yanga, nafika Yanga, Young Africans Sports Club, kocha wakati ule Raoul Jean Pierre Shungu Mkongomani.
Likabaki pale pale.
Nafika Yanga ndio alikuwa anashiriki michuano ya kimataifa, lakini mimi sikuwa nimesajiliwa 98. Sikuwa nimesajiliwa kwa mashindano yale. Kwa hiyo walikuwa wanakwenda kucheza mechi. Kama nakumbuka walifika kwenye hatua makundi wakatolewa, wakafungwa. Sasa tuna mashindano ya kwanza tunakwenda kucheza Afrika Mashariki na Kati, Kampala, Uganda.
Yes.
Mechi ya kwanza na Rayon Sport. Kocha ananipanga center half. Mazoezini tumekuwa tunacheza half back 6, mimi na Shaban Ramadhani pamoja na alikuwa of course mimi na Shaban Ramadhani tunacheza na Bakari Malima, nacheza half back 6. Center half nafika mechi ya kwanza na Rayon Sport. Alikuwa of course na Banza Shikala. Mechi ya kwanza ananipanga center half, mimi sielewi center half.
Center.
Nakaa center half mimi. Na ndio mechi yangu ya kwanza Yanga.
Nitacheza nini mimi?
Vipi? Niko pale tuna Bakari Malima, akina Shaban Ramadhani. Sasa kwa kweli na bahati mbaya, lakini pia naye ni kumbukizi kwa sababu ilikuwa ndio kadi yangu nyekundu ya pili kupewa katika historia ya mpira. Nilipewa kadi nyekundu ya kwanza nilikuwa CDA, nilipewa Songea, lakini kadi yangu nyekundu ilikuwa ni mechi hiyo katika mchezo huu ambao nilipangwa center half, na of course ndio kocha falsafa yake ni kuanzisha mashambulizi.
Yeah. Ukaipatia katika mchezo ule.
Na unajua wakati ule ilikuwa inaruhusiwa kupiga mpira kwa goalkeeper ukamrudishia anadaka, alafu anakuanzishia tena.
Yes.
Kwa hiyo kupoteza muda kwa wakati ule tulikuwa tunatumia hivyo. Unamrudishia mpira kwa goalkeeper.
Okay.
Goalkeeper anadaka, anakurudishia tena.
Anadaka.
Kwa hiyo striker anakuja kukaba hapa hapa. Kipa hatakiwi kukaa na mpira, kwa hiyo lazima uanzishe. Akianzishwa anampiga chenga striker, anamrudishia tena goalkeeper. Kipindi kile. Kwa hiyo tunapoteza muda, lakini golini kwetu ingawa kuriski kwa ni kukubwa sana.
Tunapoteza muda hapo.
Kwa hiyo baadaye tumecheza mechi ile pale, mpira ukawa unaingia nyavuni, nikauzuia kwa mkono intentionally, kwa kukusudia.
Kwa mkono.
Nimeona mpira unaingia na mimi nimeshindwa, unaingia nyavuni, nipo kwenye line, goal line. Nikauzuia na mkono. Basi kilichofuata hapo ilikuwa ni penalty na red card, nikatoka nje.
Na red card ukachukua.
Lakini bahati nzuri nashukuru, of course ndio tulifungwa ile mechi, lakini Wakati ule ilikuwa mechi moja, kwa nikapumzika mechi moja, mechi iliyofuata iliyoendelea nikacheza mpaka finali, tukafanikiwa kutoa ubingwa.
Ukacheza. Safi. Ali bwana, wewe ni miongoni mwa wachezaji wa Kitanzania ambao mkacheza mkafanya mliyofanya, ukafika muda mkaamua kuachana na soka. Lakini inaonekana wakati unaamua kuachana na soka, Watanzania wengi sana hawakuwa tayari kukuona ukiachana na soka. Yaani wanaamini kwamba ni miongoni mwa listi ya wachezaji wa Kitanzania walioachana na soka mapema, angari bado watu walikuwa wanaamini kwamba wana uwezo wa kucheza na wanahitaji kuendelea kuwaona katika soka. Amekuwa ukitajwa mtu kama Ally Mayai, amekuwa labda akitajwa mtu kama Boniface Pawasa, amekuwa akitajwa sana watu kama kina Amri Mafuta pia kwa hivi karibuni.
Hata Pawasa wameacha vijana wote. Amiri Mafuta.
Yesu amekuwa wakiacha soka mapema sana. Acha vijana ambao wanakuja na kuondoka. Nini kilitokea?
Of course ni kuhaso, kwa sababu kipindi kile unajua bahati mbaya zaidi kipindi kile maamuzi tulikuwa tunafanya wenyewe. Unajua sasa hivi baada ya mpira kuingia kwenye biashara, wachezaji wana mameneja. Kuna watu ambao wana mameneja. Aidha hata mtu kwenye familia kama I mean Messi, baba yake na meneja wake ambaye ndio anamwakilisha kwenye majadiliano yote. Na baada ya mpira kuingia kwenye biashara, tumewajibika na sisi ili kuingia kwenye biashara, kwa sababu huwezi wewe kwenda kusimamia maslahi yako, lazima uwe na mtu nyuma yako.
Yes.
Kwa hiyo kwa wakati ule tulikuwa tunafanya sisi wenyewe. Kwa mfano mimi nilipata, tulishahaso, tulikwenda Chile wakati ule, niliendaga Chile mimi, Ilibi Lunyamila, Ephraim Makoe na Abdalla Saleh Sabebe, tulichukua meneja tukafika kule tukakaa Kolokolo, timu ya Kolokolo, kufanya majaribio Kolokolo, tukafanya majaribio Lau, lakini baadaye meneja akapata matatizo, tukatakiwa kwenda Mexico, waita Mexico.
Yes.
Tukatakiwa kwenda Mexico, lakini visa waita Mexico, Mexico, lakini wakati huo tushakaa miezi 6, alafu visa zimeshaisha na aina ya maisha ambayo tulikuwa tunaishi kule ilikuwa sasa ya maana yake meneja alipata matatizo, ikawa sisi tunaishi kwa kujitegemea sisi wenyewe.
Mexico.
Utajuaje? Lakini tulikuwa tunaishi. Kwa hiyo baadaye visa zilivyo expire miezi 6, tukawa hakuna namna, ikabidi turejee. Lakini baadaye mimi binafsi nikajichanga changa mimi mwenyewe, kupitia mechi moja tumecheza, tulikuwa tumecheza na timu ya Zimbabwe, nakumbuka tukafanikiwa kuifunga. Nikakutana na watu ambao pia wakanihitaji na wakaja hapa Dar es Salaam kuja kunifuata, nikawaambia sawa, nitajilipia mimi nauli mwenyewe. Nikajichanga changa wakati ule, nikaenda India, nimecheza pia ligi ya India, nilicheza India La Católica, timu moja ilikuwa inaitwa Calcutta, ilikuwa iko Calcutta, East Bengal, wenyewe wanasema ni East Bengal, East Bengali, wenyewe wanasema East Bengal. Nikacheza kule, lakini miezi miwili, of course miezi mitatu, miezi minne, wakati ule ikatokea madhara, wadhamini wote wakajitoa. Kwa hiyo foreign players wote tukatakiwa turudi kwetu. Nilikuwa mimi naishi na Nigeria mmoja na Mghana mmoja.
Yeah.
Mataifa yao yakawasaidia wale wachezaji hawakurudi nyumbani, wakaenda wakati nafikiri kwa Uzbekistan au Kazakhstan, wakaondoka, lakini mimi nikawajibika kurudi. Kwa hiyo kuhaso, tumehaso kutafuta njia. Kwa hiyo by the time nakuja kuamua mwaka 2004, ilikuwa naamua kitu ambacho tayari nimeshaona kwamba basi nimeshahaso katika maeneo mengine, sasa kwenda kuna umri wake, yani kutafuta maisha ya football kuna umri wake. Muulize hata Matola, alikwenda South Africa wakati ule akapata fursa, lakini age imeshasogea.
Yes, akacheza.
Walifika wakamfanyia tu vipimo vya enka, wanakuta na wakati ule pia sisi unajua ilikuwa unaweza ukaumia, unapigwa sindano ya nani ya kupunguza maumivu. Kwa hiyo ile ndio maumivu hayasikii, lakini haujatibu.
Bado tatizo lipo.
Baadaye ukienda kupimwa unaambiwa enka hii ina matatizo, ukiambiwa enka nyingine matatizo, na wanashangaa walikuwa wachezaji. Kwa hiyo umri ukiwa umeshasogea tukaona hapana. Kwa hiyo mimi mwaka 2004 ndio wakati ule nilikuwa nahodha timu ya taifa, lakini pia ni nahodha wa Yanga. Nikatangaza kustaafu kwa sababu tayari nilikuwa nimeshajirejista, kwa sababu mara ya kwanza nilijaribu CBE kujirejista afu ni mix mwaka 2001 ikashindikana, nikawa nimepoteza ada.
Kusoma na kucheza.
Lakini ile 2004 ikawa tayari nimeshajirejista na tayari nimeshalipa na nimeshalipa hela ya kukaa bwenini ya mwaka mzima, ili by the time nakuja kuamua niwe tayari nimeshaingia. Kwa hiyo ile muda naamua kuingia, na wakati ule ilikuwa ligi ya makundi.
Okay.
Wakati ule. Kwa hiyo tulifanikisha kuingia kwenye makundi, ligi hii hapa ya ligi kuu ya Tanzania ilikuwa ya makundi. Kwa hiyo tumefanikisha kuingia kwenye ligi ya makundi na chuo ndio ikawa kinaanza. Kwa hiyo nikaandika barua kutangaza kustaafu, watu wakadhani kwamba labda pengine nimepata timu ya kusajiliwa, timu nyingine zilikuwa zinanifuata pale CBE, kina Mtibwa ndio wakati ule walikuwa wameamka wanataka kuja na nini. Mimi nikamwambia hapana, nimetangaza kustaafu, nimestaafu kweli. Kwa hiyo ilikuwa
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba ulitangaza kustaafu au kuachana na soka ili uende shule usome,
ili niende shule nijiongeze, na nikashukuru Mungu.
ukiamini kwamba kule kwenye shule kutakulipa zaidi Kuliko ambavyo ilivyokuwa ikikulipa kwenye mpira.
Of course, yani kila kitu unajua lifespan ya mpira ni muda mfupi. Katika tasnia ambazo huwa zinahudumu kwa muda mfupi ni football.
Yes. Okay.
Football utacheza hadi umekuwa kwenye peak, una miaka 20, umejaliwa sana na Mungu, hujapata injury, hujafanya nini, utatumia miaka 12, 15, 34, 35.
Okay.
Kwa hiyo ukifika 35 katika football, wewe ni mkongwe. Unaitwa mkongwe. Ah, yule mzee yule.
Yes.
Wakati katika tasnia nyingine miaka 34 ni kijana.
Kipindi kile unaacha ulikuwa na ngapi?
Kipindi kile ninaacha nilikuwa nina 29.
29 ya soka hiyo yani.
29. Of course, yeah, 29.
Ambayo sasa hivi ukiwa na 29 wewe ni bado kuna kucha yani.
Bado
Ndio watu wanategemea waone makubwa kutokea kwako.
bado upo kwenye peak.
Lakini wewe 29 ukasema hapana, mimi naandika barua na resign, sitaki tena soka, naingia kusoma.
Mimi nikasema hapana, wacha tu nikatangaza kustaafu, naingia kusoma basi, na ilikuwa tayari nimeshachukua kadi ya uwanachama kwa sababu kuna timu zilikuwa zinanifuata wakawa na wasiwasi, nilikuwa nishachukua kwa sababu kadi ya uwanachama Yanga nilichukua mimi tangia nacheza.
Yes. Okay.
Nikasema hapana, mimi ni kwa Tanzania hapa nimeshamaliza, nitacheza hapa. Nikitoka nje labda nikutoka nje sehemu nyingine, au kama nikubakia nitabakia labda timu nilizochezea, nilization timu nilizochezea labda CDA ya Dodoma au of course kwetu nyumbani kwetu Sinza, ambapo timu yetu tulikuwa tunaisaidia pia Abajalo, hiyo ndio nitacheza, lakini kwa kujitolea na sio kucheza kwenye mashindano
Okay. CDA? Abajalo. Sio kucheza tena kama mpira pesa. Ali unatajwa kama ni miongoni mwa wachezaji ambao knowledgeable.
kama mpira.
Wamepita shule, wamesoma, wana elimu kiasi fulani. Hebu tuachane huku kwenye soka turudi katika upande wako wa kuelimika. Una hold nini sasa hivi Ali? Na nini ambacho unafanya?
Nilipo staafu mwaka 2004 nilijiunga pale chuo cha elimu ya biashara CBE.
Yes.
Nikasoma diploma kwa miaka miwili business administration. Nilipomaliza 2004 mpaka 2006 nikaendelea tena pale pale CBE. Wakati ule sio degree, walikuwa wanatoa advanced diploma miaka mitatu ya business administration.
Yes.
Kwa hiyo nikafanya tena miaka mitatu kuanzia 2006 mpaka 2009. Alafu nilipomaliza 2009 nikaendelea tena pale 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 CBE postgraduate diploma ya marketing.
CB. Yes.
Kwa hiyo 2009 mpaka 2011, lakini nilipomaliza pale nikawa nimejiunga tena Mzumbe kwa ajili ya kufanya masters ya marketing Mzumbe, lakini branch ya Upanga. Sikuwa nimekwenda Morogoro, wakati ule tulikuwa tumefungua branch ya Upanga.
Morogoro kwenye main campus.
Kwa hiyo nikafanya pia na masters ya marketing. Kwa hiyo elimu yangu niliishia pale kwenye masters, yani kwa maana ya shahada ya of course degree ya pili,
Ambayo sasa hivi unaitumia wapi?
ambayo baada ya pale, kwa sababu niliajiriwa mimi tangia niko CBE pale, niliajiriwa serikalini tangia mwaka 2010 niliajiriwa serikalini, nikawa nipo kama afisa biashara Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Kwa hiyo nimekuwa nikihudumu pale Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, pamoja na shughuli zote za mpira nimekuwa nikifanya, nipo Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, lakini nimetumikia pale kwa miaka 9 mpaka mwaka 2019 nikahamishiwa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege.
Vya ndege.
Wakati inazinduliwa ile jengo jipya, ndo sisi ambao tulikuwa tumekwenda pale kwa ajili ya kusimamia biashara, kwa sababu ni afisa biashara mwandamizi ambaye nimetoka kwenye kutengeneza sera, lakini ninapokwenda kwenye taasisi ni kwenda kusimamia sera, kwa maana ya kutekeleza kile ambacho tulikuwa tunakitengeneza wakati tuko Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji.
Okay. Safi sana. Mimi naamini nilivyokuambia kwamba leo unazungumza na Ally Mayai inaweza kuwa darasa kubwa sana kwako ambalo unaweza kujifunza unaotazama time hapa. Ndio hiki nilichokuwa nakimaanisha kwamba unaweza ukacheza soka lakini unaweza ukasoma vile vile. Soka na elimu ni vitu ambavyo vinavyotegemeana. Naamini kwamba ukielimika utafanya maamuzi sahihi sana katika soka lako, lakini pia kama utakuwa umeelimika na una kipaji sio mbaya pia ukavichanganya vyote kwa pamoja, ni kitu kizuri. Jifunze kwa Ally Mayai vile ambavyo alivyofanya yeye. Tuko naye tunapiga story. Nini ambacho ungependa kushare na Ally? Nini ambacho ungependa kuuliza kiende kwa Ally? Namba zote unaona chini ya television yako zipo, lakini tupo kwa Instagram, Facebook na Twitter as Mchezakwao Show, lakini pia nifuate katika Instagram page yangu, Facebook na Twitter vile vile, nafahamika kama Ero Fabian. Ally Mayai kwa Instagram, si ndio?
Instagram @AllyMayai.
Ally Mayai.
Yeah.
Safi sana. Njoo lete kile ambacho ungependa kushare na sisi. Ally, unajiona kwenye ukocha?
Ni kocha qualified ambaye na leseni C ya CAF. Kwa hiyo huwa of course ndio kwa majukumu nilionayo huwa natekeleza majukumu ya ukocha wa kujitolea.
Okay.
Kuna wakati tulikuwa na kituo pale chuo kikuu, tulikuwa tunajaribu kusaidia.
Yes.
Nilikuwa niko mimi, yuko Salum Swedi Kusi pamoja na yuko mchezaji mmoja Anaitwa Katina Shija ambaye alishahudumu katika ligi ya Zanzibar na ligi ya hapa alicheza Kagera.
Okay.
Tulikuwa tunasaidia vijana wengi walikuwa maeneo ya Sinza, tulikuwa tunakusanya pale, lakini baadaye kituo kile kutokana na ratiba za matumizi ya uwanja. Sasa changamoto iliyotukuta ilikuwa ni matumizi ya uwanja.
Okay.
Kwa hiyo vijana walikuwa wengi na sisi tulikuwa tunasaidia pale. Mimi nilikuwa natengeneza program, tukifika pale hata kama mimi sipo wanatekeleza kina Swedi, kina Katina, lakini tulikuwa tunaandaa mechi na kuna wakati tukaingiza kabisa timu ile ya vijana kwenye ligi ya Kinondoni, lakini baadaye kutokana na matumizi ya uwanja kubadilika, kuna wakati chuo kinafanya renovation ya uwanja ule, chuo kikuu UD.
Yes.
Kwa hiyo hapo ikawa changamoto, kwa hiyo nikawa nimestop kwenda kutimiza majukumu yale. Kwa hiyo huwa natokea tu kwa kujitolea katika baadhi ya maeneo kwenye kufundisha vijana.
Okay. Sawa. Ali bwana, kuna kitu sasa hivi ambacho tunaona kinakuja kwa kasi sana katika maisha yetu ya soka, katika familia yetu ya soka Tanzania, uchambuzi wa soka. Hiki ni kitu ambacho hakikuwepo mwanzo, na kama hata kilikuwepo kilikuwa kinafanyika, hakikuwa kinafanyika kwa ukubwa huu ambao unafanyika sasa hivi. Nakumbuka nilikuwa nazungumza na Dr. Liki Abdallah. Yeye ndo alikuwa ni miongoni mwa wachambuzi wa kwanza kwanza, labda niseme yes, aliyewa inspire wengi, na alikuwa ananihadithia, anasema yeye alikuwa ameishi nje ya nchi, ana connection kule, akienda kule anatafuta majarida yale ananunua, anakuja anasoma, yakaja akapenda mpira, akajikuta anakuwa na akafanya vile ambavyo alivyokuwa, na mwenyewe umesema kwamba ni miongoni mwa watu ambao amekuwa amekuinspire.
Of course, ndio sio waliotu inspire. Dr. Liki ndio aliotu inspire sisi. Mimi Yeah. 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 Akapenda, yeah.
Wewe ilikuwaje ukaanza ukasema sasa nao nimestaafu soka, ukiacha ukocha, nataka niingie kwenye uchambuzi? Nini kilikuvuta?
Kwenye uchambuzi wakati wa nimestaafu mpira, lakini nipo chuoni, kuna wakati sasa ikawa inatakiwa, of course kozi kwa sababu niweza kufanya nikiwa niko chuoni, kozi za ukocha.
Yes. Yes.
Kwa hiyo nikafanya zile preliminary, nikafanya pia na intermediate ile kozi ya pili ya ukocha.
Ndio kocha, okay?
Sasa kuna wakati vituo ilikuwa TBC wakati ule wakawa wanahitaji watu kwa ajili ya kwenda kuzungumzia, ilikuwa ni World Cup nafikiri, World Cup au AFCON, ilikuwa ni World Cup 2010, World Cup.
Yes.
Ilikuwa ni World Cup. Kwa hiyo wakawa wameenda makocha kwa sababu wakati ule walipata haki za kuonesha, nakumbuka.
World Cup wa South Africa unamaanisha?
World Cup South Africa 2010. Sasa by that time mimi nilikuwa tayari nimeshaanza kuandika makala. Of course ilikuwa sio 2010. Hiyo nazungumzia wakati nimestaafu 2004, baadaye World Cup iliyofuata ilikuwa ni 2006.
Na sita. Yes.
Ya 2006 ambapo walikuwa wamekwenda kina Mkwasa, Mohamed Adolf Richard, akawepo Abedi Mziba pamoja na kocha mwingine nani.
Yes.
Sasa wakati ule mimi tayari nilikuwa nimeshaanza kuandika makala. Makala nilikuwa nimeandika makala. Nikasema hebu hizi makala, kwa sababu hizi makala nilikuwa nimeanza kuandika ilikuwa nachambua mechi. Yaani nilikuwa bado nilikuwa siandiki matukio mengi, yaani nachambua mechi kwenye makala.
Unachambua mechi.
Nilikuwa naandika makala kwenye magazeti. Nilikuwa nachambua mechi, yani tukio, sio mechi moja moja, yani tukio.
Yaani mechi moja moja.
Kama kuna tukio limetokea, labda goli limefungwa au nini, mimi ndo naiandikia. Goli lilifungwa kutokana na hivi na hivi, au kuna matukio yale mengine labda sio matokeo, matukio.
Matukio.
Watu wamepigana au nini, vitu gani, vitu vya namna hiyo.
Yes.
Sasa nikasema hapana, hebu acha niende TBC, sio TBC, wakati wa Radio Tanzania, niende kwenda kuzungumzia hii. Kwa hiyo tukaenda Radio Tanzania mara ya kwanza, ndo akaniambia hebu njoo kwa ajili ya World Cup. Sasa by that time muda nilikuwa nao. Nikasema hebu ngoja basi kwanza kabla ya kuja, ngoja nikusanye kwanza taarifa ili nitakapokuja.
Okay.
Kwa hiyo nikaenda sasa nikakusanya taarifa za World Cup. Nilipokwenda pale, baada ya kuongea, tukawa tumeongea nakumbuka na wale, tukaongea sijui na BBC na vitu gani. Baada ya kuongea na zile taarifa nilizokuwa nimezikusanya, wakasema hapana, itabidi bana wewe unakuja kila siku hapa, na kama inawezekana njoo uwe una nani kila siku. Mimi nikamwambia hapana, mimi niko chuoni sasa hivi, hii hapa ninakuja tu kwa nani, ninakuja tu kwa muda, lakini si wapo hawa kina Mkwasa wana nini, ndio wasema hao ndio ni makocha, lakini wewe kwa sababu umestaafu njoo hapa uwe unafanya shughuli hii, yani hii ni shughuli wewe unaifanya.
Ninasoma. Yes. Njoo hapa pana kufaa hapa. Yes.
Kwa hiyo from that time tukawa sasa tunakwenda wakati ule tukawa tunakwenda na Shafi Channel 10, tunazungumzia mechi moja na Dr. Liki, sasa tunakutana ndio tu inspire sana Dr. Liki, kwa sababu Dr. Liki ulikuwa ukimsikiliza hivi anakuelezea sio mpira tu, bali anakuelezea mazingira ya uwanja ule kwanza na timu yenyewe anayozungumzia, hadi unaiona kabisa kwamba hii timu kama vile umeiona mkononi.
Lifestyle yote ya yes. Hapa yani.
Kwa hiyo hivyo vitu vilitu inspire sisi, na sisi tukaanza, mimi nikawa nakwenda sasa kwenda ku dig down, na wakati ule Google haipo, Kutafuta magazeti, kutafuta vitabu, kutafuta nini ili kukusanya taarifa ili kesho ukienda uwe na full information.
Mm.
Kwa hiyo hivyo ni ulikuwa ndio mwanzo wa kuanza kuchambua.
Okay.
Kwa hiyo ilianza kwa sababu ya waliniambia bwana njoo permanent, mimi nikaambia hapana, kwa sababu mimi niko shuleni, niko chuo.
Njoo. Mimi niko shule bado nasoma.
Kwa hiyo nitakuwa nakuja kwa ajili ya hizi mechi.
Safi Ali. Basi bwana Ali, hiyo tasnia sasa hivi imekwenda, imekuwa vijana sasa hivi wanaendesha maisha kupitia uchambuzi, wanaajiliwa sasa hivi, mishahara mikubwa, maisha yanakwenda.
Yeah. Yeah.
Lakini shida imeonekana bado iko sehemu moja, hasa kwa huku kutoka kwa hii hadhira ambayo inawasikiliza wale wazungumzaji. Watu wanaona kwa baadhi ya wachambuzi kumekuwa na utimu. Unajua, kama utaupenda mchezo wa mpira, amini, kama utauchambua mpira, wewe lazima utakuwa ni shabiki wa mpira, na kama utakuwa shabiki wa mpira lazima utakuwa na timu.
Lazima. Utakuwa na timu.
Tuelezane ukweli, tuache kuficha ficha mambo ya.
Sio kuelezana ukweli, ndivyo ilivyo.
Yani, yes, japo wachambuzi wengi hawataki, ukimuuliza watarukaruka, ila ukweli ndio huo. Ukishabikia mpira we lazima pia utakuwa na timu ya mpira.
Muulize Leslie Liunda, ni FIFA trained referee trainer ambaye ana train viwango vya FIFA.
Yes. Yes. Yes.
Walikwenda Europe kufika, mmoja kati ya training ambao walipewa, ufika akaenda kuuliza waamuzi, mwamuzi lazima uwe affiliated na soka ili uwe mwamuzi.
Mm. Mm. Yes.
Kufika mwamuzi anaulizwa katika maeneo sasa kule wao kwa region. So unajua kule kwao mapenzi ya timu yapo kwa region. Yaani mtu wa Kinondoni anapenda timu ya Kinondoni, mtu wa Ilala anapenda timu ya Ilala, mtu wa anashabikia.
Yes. Yes. Ana timu yake Kinondoni. Mtu wa Leicester atashabikia Leicester. Mtu wa huko atashabikia yes.
Sasa waamuzi anaulizwa, wewe upo kwenye mpira, yeye nipo kwenye mpira.
Mm.
Timu gani? Ah, kwa kweli mimi sina timu, ondoka. Yaani haiwezekani ukawa wewe upo kwenye football halafu hauna timu.
Kwenye mpira afu usiwe na timu ya kushabikia.
Haiwezekani. Kwa hiyo ni training ambayo walipewa na FIFA. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo huwa naviuza.
Eh.
Ndio.
Swali langu linaendelea hapa. Wewe unafahamika uko Yanga, katika moja ya kamati za Yanga uko pale unahudumu.
Miaka yote.
Kwa hiyo unafahamika kwamba Ally Mayai ni mpenzi wa Yanga, lakini Ally Mayai ni mchambuzi wa soka. Lakini licha ya wewe kufahamika timu yako ni hii Ali, mimi nikiri tulo mbele ya kamera yangu hapa ya Mchezakwao, ni naweza kusema ni mchambuzi pekee au ni miongoni mwa wachambuzi wachache ambao haujakutana na haya maneno kwamba Ali anapokuwa anachambua uchambuzi wake una bezi kwenye timu fulani, yaani umekuwa ukisimama uko neutral, sio wa kijani sio mwekundu.
Sio mwekundu.
Lakini wachambuzi wengi waliopo mara nyingi wamekuwa wakikutana na hii kwamba we mchambuzi uchambuzi wako umelalia kwa kwekundu, we mchambuzi uchambuzi wako umelalia kwa kijani. Unadhani umtego Ali wewe umeuepuka vipi licha ya kujulikana timu fulani, lakini bado hakuna ambaye mwenye shida na wewe?
Kama ulivyosema, tangia nimestaafu mwaka 2004 sijawahi kuwa nje ya kamati za Yanga, sijawahi kuwa nje ya kamati za TFF.
Mm. Yes. Okay.
Kwa miaka yote tangia nimestaafu mpira mpaka sasa nipo kwenye kamati za Yanga, nipo kwenye kamati za TFF.
Mm.
Kwa hiyo hiyo wenyewe ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba nipo yani kwenye mpira. Kwa hiyo nipo kwenye mpira kwa upande wa Yanga, lakini nipo kwenye mpira kwa upande wa taifa, kwa sababu nazungumzia TFF ni taifa.
Yes.
Sasa hakuna kitu chepesi kama kuzungumza unachokiona, kwa sababu kwa knowledge nilionayo, kama pitio niliyopitia, hapana shaka kuna kitu ninachokiona, lakini na kwa knowledge ambayo nilionayo kuelezea kile nilichokiona kwa kulingana na knowledge na uelewa wangu nilionao, hapana shaka ni moja kati ya vitu ambavyo sio najivunia, lakini vinatakiwa kuwa hivyo, kwa sababu kuna tukio, kuna vitu vingine huwa nasema, hata mtu akiniuliza nasema hakuna kazi rahisi kama kuzungumza kile unachokiona, kwamba kikitokea hivi na as far as unakizungumza, kwa sababu moja kati ya vitu vingine ambavyo huwa ni dhamira.
Mm. Okay. Kabisa. Mm.
Tushawahi kupewa mfano katika training za masuala ya safety and security kwamba kuna mtu alikuwa ana mgonjwa yuko kwenye gari, anamuwahisha hospitali, kwamba yule mgonjwa amezidiwa, kwamba asipowahi hospitali anaweza kanani. Kwa hiyo akapita kwenye taa nyekundu.
Nyekundu.
Baada ya kupita kwenye taa nyekundu akapata ajali. Akapata ajali, lakini dhamira yake ikiwa ni njema. Yaani dhamira yake ilikuwa ni kumwahisha mgonjwa, isipokuwa tu hajanani ambulance.
Kumwaisha mgonjwa. Yes.
Kwa hiyo lakini dhamira yake ni njema. Kwa hiyo hata mimi ninapotoa mfano huo nikiwa na maana kwamba kwenye kuelezea matukio au kwenye kuchambua matukio, kwa sababu yako matukio ambayo huwa yanatokana kutokana na opinion, ni mtazamo.
Yes. Mm.
Yako mengine ambayo ya wazi.
Mm.
Lakini liko jingine ambalo ukimwambia huyu ana mtazamo wake, ukimwambia huyu ana mtazamo wake, ukimwambia huyu ana mtazamo wake. Kwa hiyo kinachokuongoza pale huwa ni dhamira.
Okay.
Sasa siku zote katika masuala ya maadili, yanapotokea matukio kama hayo, huwa inatakiwa kwanza kutanguliza dhamira.
Mm.
Dhamira yako ni kusaidia mpira, ni kutoa elimu, ni kuuelewesha umma. Of course kama dhamira yako ni njema, Kwa hiyo wala hakuna shida, elezea, kwa sababu kinachokuongoza ni dhamira.
Unadhani hao wengine wanateleza wapi?
Of course ndio inawezekana matukio haya sasa hivi kwa sababu ya masuala, ni swala la kimaadili. Tunapozungumzia maadili ni changamoto katika maeneo mengi tu, swala la kimaadili, kwa sababu ethics za habari siku zote hautakiwi kubase katika nini.
Yes.
Kama unataka lengo ni kufikisha taarifa, unatakiwa kufikisha taarifa ili watu wengine ndio waamue. Kwa hiyo hata kwenye uchambuzi pia hali kadhalika ni hivyo. Chambua kutokana na kile ambacho umekiona, lakini pia kutokana na uelewa wako wa tukio. Na kwa sababu football wanasema only thing that anybody can talk about is football and politics. Yaani kitu pekee ambacho kila mtu anaweza kuzungumza ni football na siasa.
Kila mtu anaweza kukiongelea. Yes. Na siasa.
Na hiyo ndio upekee wa mpira na ndio ladha ya mpira. Na ndio sababu kumekuwa na mijadala na ushindani. Na bila mijadala football isingekuwa na thamani. Football ina ladha kwa sababu kuna tukio moja linaweza likatumia masaa matatu kujadiliwa na jibu lisipatikane.
Okay.
Wewe na mtazamo wako, mimi na mtazamo wangu, wewe na mtazamo wake, lakini tukio ni moja. Sasa is this intentional? Kwa sababu na nitakupa mfano tu kwenye waamuzi kwa mfano kuna matukio ambayo huwa wanaamuliwa kutokana na tofauti moja kati ya intention na unintention.
Yes.
Huyu alikusudia kwa anatakiwa apewe adhabu kali, au huyu hakukusudia.
Yes. Hakukusudia.
Sasa ile tu kwamba wewe unasema alikusudia, mimi nasema hajakusudia, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaongeza thamani. Sasa wazungu ndio sababu wakaja na VAR, video assistant referee, kwa matukio kama haya yanaamuliwa, lakini kwa hapa kwetu bado teknolojia hiyo hatujaweza kufika.
Ndo nilitaka nikuulize hapo. Ukiambiwa chagua iwepo au isiwepo.
Mimi nachagua ya
Before ulishaniambia kwamba mpira, ladha mojawapo ya mpira ni ile mijadala kuzungumzia.
ni mijadala ya.
VAR imekuja kwamba kusema okay, ile ilikuwa hivi, hata kama refa alipitiwa kwamba inakuja inamkumbusha ilikuwa hivi, nenda kaangalie pale. Ally Mayai Tembele anaambiwa chagua VAR iwepo au isiwepo.
VAR mimi nasema imekuja kupoteza ladha ya mpira kwa sababu sasa hivi kuna goli linafungwa kabisa na mtu anashangilia alafu baada ya dakika moja VAR inamwambia hapana, lile wala sio goli, kwa sababu alikuwa kwa kweli VAR imepoteza ladha. Siku zote tunafundishwa kama mchezaji unaweza kukosea, badala ya kumpa pasi mwenye teammate wako ukampa pasi adui, na mwamuzi naye ana haki ya kukosea.
Ukampa adui.
Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa sema sasa hivi kukosea, is this intention au unintention? Hapo ndiyo shida baada ya mpira kuingizwa kwenye biashara.
Katika ligi yetu kumekuwa na matukio mengi sana yenye utata, especially zinapokutana hasa timu kubwa au timu kubwa na timu ndogo, matukio yamekuwa yaishi.
Timu kubwa.
Katika ligi yetu ya Tanzania bara, VAR ije isije,
Kwa kweli kwa kwetu hapa, mimi ukiniuliza VAR, mimi naona hatuna haja ya kuwa na VAR kwa sababu VAR itapoteza ladha kama ambavyo tunavyoona katika ligi kule.
licha ya makando kando yote ya hali haya tunayoyaona haya.
Licha ya makando kando haya ni masuala kama ni masuala tu ya kimaadili, kwa sababu ni kwamba tatizo ni kwamba labda trend ya matukio, timu kubwa ikiwa inacheza na timu nyingine ya kawaida, inapoonekana kwamba refa akikosea, sikiliza, refa akikosea, kama refa akikosea iwe in favor ya Yanga na Mbao, refa in favor of Mbao, wala hakuna shida.
Ali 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 we ali we ali ali.
Lakini trend ya matukio kwamba kosa kafanya, lakini in favor of Yanga, in favor of Simba, in favor of Azam, hakuna hata tukio moja ambalo labda, yani trend ya matukio sio in favor of Mbao, sio in favor of timu nyingine.
Yes, sio Mbeya City na Mwadui, lakini ni Simba na Yanga na
Sasa sio Mbeya City ya Mwadui, hapana. Yani in favor of Simba, in favor of Yanga, in favor of Azam. Hapo ndipo kunakuwa na maswali mengi. Lakini zamani walikuwa waamuzi Hafidh Ali, Musa Liaunga, Taji Bakari walikuwa wanacheza mechi ya Simba na Yanga na kosa linafanyika na unajua kabisa Hafidh Ali alikosea, sio intention, ilikuwa ni bahati mbaya, ilikuwa ni bahati mbaya.
Ali una roho ngumu sana Ali. Ali, nitajie wachambuzi wako watatu bora Tanzania.
Sasa wachambuzi wako vijana wengi sana sasa hivi.
Yes, hawa vijana wanaokuja najua wakipata kauli yako itawa inspire wengi sana.
Mimi wako vijana, mimi vijana wako vijana wengi.
Tupe watatu wako bora Ali.
Watu kama ambao nafanya nao kazi vijana wangu kina Ali Kamwe, naona kina James, naona of course wengine wakongwe, kina Shafi ni wakongwe, kina Edo hao ni wakongwe ambao tumeweza nao tangia wakati ule, hao ni wakongwe wenzangu. Kwa hiyo kwa vijana wanaokuja kina Ali Kamwe wanaokuja, kina James wanaokuja, kina Gifti ni vijana ambao kwa kweli wanakuja na waona hata kuna vitu ukikaa hivi unaangalia au kama uko nao unaona kabisa kwamba kuna kitu unakichukua.
Kwa hiyo
Lakini kwa kweli kwa vijana wako vijana wengi ambao sasa hivi wamekuwa wanakuja na ukikaa unamsikiliza unaona kwamba amedigi, amekusanya information na anazungumza kitu ambacho hata kwa uelewa unaona kabisa kwamba umeelewa, kwa sababu hata mtu ambaye hajaelewa unaona kabisa kwamba kaelewa.
Ali Kamwe, James Samuel pamoja na Gift Macha ni miongoni mwa wachambuzi watatu ambao Ali anasema kwamba anawakubali kwa sasa kati ya vijana ambao wanakuja.
Wapo kina Gift.
Wengi wapo wanawakubali, ila hao watatu Wanawakilisha kundi la wengi ambao wapo. Ali, tulikuona bwana katika uchaguzi uliopita wa TFF. Wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliingia katika kinyang'anyiro cha urais kwenda kugombea nafasi pale, lakini haukufanikiwa kupata. Unadhani nini kilikusukuma kusema kwamba unataka uende ukaikamate ile nafasi?
Kweli ukiangalia, unajua mazingira ya wakati huwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinatofautisha, yani kati ya wakati na wakati.
Okay.
Nyakati zile zilikuwa ni nyakati ambazo, kwa sababu utakumbuka pia ilikuwa nimehusika moja kwa moja kwenye kwa sababu tulikuwa na kidau, tulihusika moja kwa moja kwenye harakati za Malinzi, Jamali Malinzi wakati ule, lakini baada ya pale yeye ndio akawa sasa uchaguzi unaofuata.
Yes. Okay.
Kwa hiyo mazingira ya wakati ule na hata hamasa wakati ule nyuma yangu ilikuwa ni kubwa sana. Walikuwa wamekuja watu wengi, hadi wengine kaka zangu waliotangulia walikuwa wametangulia, kina Khalid Abedi wote walikuja, kuna wachezaji wengine hadi kina Amasha kutoka Oman walikuja, walisema bana, hebu tunaona kwamba tunaweza kusaidia.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mazingira ya wakati ule kwa kweli ni moja kati ya vitu ambavyo vilinisukuma mimi na nikaona, na kutokana na kile ambacho nilikuwa nimekiandika, kwa sababu nakumbuka niliandika ilani ile ya uchaguzi ambayo kama tungeingia tungetekeleza hiki na hiki na hiki.
Yes.
Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vilisaidia na hata wao kuwasukuma kuja kunisukuma mimi, kwa sababu nilikuwa na support kubwa, sio tu kwa wale ambao walikuwa wachezaji, lakini pia hata kwa watu wengine na ofisini pia walikuwa wameniunga mkono. Kwa hiyo mazingira ya wakati ule yalikuwa ni mazingira ambayo pia yalinisukuma, na ukiangalia historia na tule tulikotoka kwa wakati ule, alikuwa Rais Jamali Malinzi ambaye tulihusika kwenye mchakato wake wa yeye kuingia pale.
Yes.
Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vilinisukuma.
Uchaguzi ujao pia unakusukuma.
Mazingira sasa ya wakati ule, unajua huwezi kufananisha na mazingira, yaani sawa sawa na useme kwamba jana nilikuwa na hamu ya pilau, je, kesho utakuwa na hamu ya pilau?
Kwa nataka kutuambia uchaguzi ujao.
Huwezi. Kesho unaweza ukawa na hamu ya kula ugali, unaweza ukawa na hamu ya kula chips kuku.
Kwa hiyo tusitegemee au tuliache kama lilivyo?
Kwa hiyo mimi moja kati ya kitu ambacho nimekuwa nikitamani sana ni kuwa na kituo changu cha watoto, kwa sababu katika vitu ambavyo ndiyo nahitaji, yani hiyo naweza kukupa assurance kwamba hiyo Mungu akinipa uhai, na tayari michakato ishaanza ya kuhakikisha hicho kituo kinakuwepo, ambacho mimi nitakachojivunia ni vijana wapitie kwangu, nimewaona mimi, nimehusika katika kuwakuza na wakafanikiwa, wakawa na mchango kwenye taifa na wakafanikiwa kwenye maisha yao.
Sawa, hali hiyo ipo natamani. Sawa.
Ni miongoni mwa ndoto zangu ambazo mimi yani nimekuwa naota, na ndio kitu ambacho nakiona kipo mwishoni, yani naona kabisa kuna kitu kinanisukuma kuwa na kituo changu.
Sawa Ali, mimi narudi pale pale kwenye uchaguzi ujao wa shirikisho. Unahisi utakuwa na hiyo hamu au tuliache kama lilivyo?
Kwenye uchaguzi yao wala sijawahi kuona tangia siasa, yani njaa ya wakati ule na hamasa ya wakati ule ni moja kati ya vitu ambavyo vilinisukuma na hadi nikaenda kwenda kuchukua fomu. Kwa hiyo kwa sasa hivi mazingira ni tofauti, sijaona hiyo, na pia hata mimi mwenyewe sijioni kama na uhitaji huo zaidi ya mahitaji yangu haya ambayo mimi nimekwambia.
Kuna story moja bana, tutapiga nyuma ya mic, labda inawezekana ndio ikawa imekata kiu ya mahitaji yako.
Hata wala sio kiu ya mahitaji.
Tutazungumza.
Mahitaji yangu mimi ni kutaka kituo changu kifanikiwe na mimi niwe nimehusika kuwatoa wachezaji wamepitia mikononi mwangu.
Sawa. Ali, kuna viongozi wa shirikisho, kuna viongozi wa vilabu. Soka letu limekuwa likikabiliwa na makando kando mengi sana yamekuwa yakiendelea. Unadhani kati ya viongozi wa vilabu na viongozi wa shirikisho, nani ambao wamekuwa wakichangia makando kando yakaendelea kuishi?
Kwa ujumla ni tasnia nzima ya soka, kwa sababu unajua tumetoka kwenye transition. Tumetoka kwenye transition period. Tumetoka kwenye kipindi tupo kwenye transition period. Tumetoka kwenye kipindi cha amateur football kuendesha mpira kwa mazoea, tumeingia kwenye soka la ushindani, kwenye profession, mpira wa kuendeshwa kibiashara, lakini bado hatujajiandaa.
Yes. Okay.
Hatujajiandaa katika maeneo yote. Unaona hata hivi CAF Club licensing ambayo ni requirements tangia mwaka 2013, lakini hatujawahi sisi kutimiza.
Yes.
Of course shirikisho ndo mwaka jana likaweka kanuni kwamba vilabu lazima viwe na vilabu vya mazoezi, lakini nitangia mwaka 2013 hiyo CAF Club licensing, ili upewe leseni ya kushiriki michuano ya CAF lazima uwe na mahitaji hayo, kwa maana uwanja wa mazoezi, uwe na structure ya uongozi, na katika uongozi unatakiwa kuwa na waajiriwa, mtendaji mkuu, mtu anayehusika na masuala ya fedha, mwajiriwa, sio mtu wa muda.
Okay. Oh. Okay.
Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo bado vinathibitisha kwamba, kwa hiyo ukiangalia structure ya mpira bado hatujajiandaa kuingia. Kwa hiyo hata uelewa elimu, kwa sababu cha kwanza ni elimu. Elimu kwanza, ukiangalia elimu kwa viongozi wengi, ukiangalia hata mikoani wapi ambao ndio kwenye mpira wenyewe, kwa sababu tunapozungumzia shirikisho ni taifa, lakini mikoani ambao vyama vya soka vya mikoa vinavyoongozwa, unaona kabisa kwamba bado kuna haja kwanza ya kusambaza elimu, alafu baadaye ndo tuwe na mkakati wa kitaifa wa kusaidia tasnia ya mpira miguu ili tuwe na uelewa mmoja kwa pamoja.
Okay. Sawa. Kuna wachezaji wengi sana umecheza nao wamekuwa wakitoa sifa zako, labda naye nikikwambia utoe sifa katika kizazi cha kile cha wachezaji uliocheza nao, tuache kile kizazi ulichokikuta kurudi nyuma, katika kizazi ulichocheza nacho kuja huku, nikikwambia tutajie mchezaji bora wa muda wote katika wachezaji ulioishi nao, unaweza ukampoint nani?
Yeah. Edibily Akabiki.
Edibily.
Edibily Lunyamila, Edibily alikuwa haeleweki kwa sababu sisi kazi tulikuwa tunaifanya ni kuchukua mpira mfikishie Edibily.
Anamaliza shughuli
Yeye atafika mbele, atafikaje? Sisi tumemaliza kazi.
na atafunga.
Atafika kama atafunga yeye, atapiga cross, Mohamed Hussein atamalizia. Kwa hiyo Edibily ni miongoni mwa wachezaji ambao tangia yuko Shinyanga anacheza Yanga, timu ya taifa consistently miaka 10, performance yake iko juu. Ni miongoni mwa wachezaji ambao yani alikuwa haeleweki, kulia haendi, kushoto haendi, ukiziba kulia kaenda kushoto, ukiziba kushoto kaenda kulia, kapita.
Katena kapita.
Cha msingi na sisi ilikuwa mafunzo yetu hata mazoezini, midfielder ni kuchukua mpira mfikishie Edibily kama uko upande wa kushoto, upande wa kulia alikuwa Akida Makunda. Kwa hiyo Edibily ukimfikishia mpira, wewe umeshamaliza kazi yako.
Shughuli umemaliza.
Huko mbele yeye ataufikisha tu, atafikishaje anajua mwenyewe.
Kuna wachezaji wengi sana pia Ali wanacheza bwana. Ukija huku mtaani kwetu sisi kama mashabiki, anakuambia yule alikuwa sio kucheza Tanzania bwana, yule alikuwa aende akacheze Ulaya kabisa yule. Hivi kwa mfano Ali, wewe umecheza na wachezaji wengi sana, umewaona wachezaji wengi, unadhani kuna wachezaji gani unasema bwana hao katika karia yao hawa mimi nilitamani hao wangekuwa kule, yani hao sio kucheza hapa?
Kwa soka la ushindani kwa wakati ule, unajua wakati ule ilikuwa soka ni la ridhaa.
Hata sasa hivi kwa hawa ambao tunawaona.
Ndio wako wachezaji wengi tu ambao ukiangalia kwa mfano kama Edibily nimekwambia huyo kwa wakati huo of course alikwenda Ujerumani, lakini wakati ule haikuwa ndio yani tatizo nishakwambia tatizo la wakati ule na tatizo la sasa ni kwamba wakati ule tulikuwa tunajimanage wenyewe, hatukuwa na managers.
Okay.
Kwa hiyo kwa uelewa wako wewe na experience exposure ulionayo ndio inayokusukuma. Tena kuna issues ya kukumbushia na ni issue ambayo lazima niongee. Sisi tulikuwa ni washamba, lazima niseme ukweli, tulikuwa ni washamba na ni kupitia mpira ndio tumepata uelewa na kuijua dunia.
Yes.
Tulikwenda mechi timu ya vijana Accra, Ghana.
Ndio.
Tumefika pale Accra uwanjani. Sasa bahati nzuri siku hiyo ilikuwa tunacheza pale Accra National Stadium.
Yes.
Tumefika, ratiba yetu ya matumizi ya uwanja ilikuwa sawa sawa na ratiba ya timu ya taifa ya Ghana.
Yes.
Wakati ule ilikuwa ni timu ya under 20. Kwa hiyo tulikuwa tunapaa siku moja. Kwa hiyo wafanye nusu nusu. Tunafika pale tuko kwenye basi. Tunafika pale sasa tunataka kushuka, yuko mtu anatuambia ndani ya uwanja kwenye sehemu pembeni kidogo, tunataka kupaki, huko mtu mmoja ambaye anatuelekeza anatuambia hapana, hii for player, this area for player, this is for player. Sasa sisi tunaambia for players, kwani eneo lote hili for players? Sasa sisi akili yetu kwa uelewa wetu kwamba sisi basi letu tunapaki hapa na basi lao sitapaki pale, yani eneo lote hili no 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 no, don't park here, this is for player, this is for player, this is for player.
Hapa wanabaki wachezaji tu.
Sisi tukaona yule mtu vipi, bwana dereva hebu paki gari hapo bwana. Tukashuka, sasa tumekaa pembeni ndio tunaanza kufanya warm up, tunaona timu ya under 20, tunaona gari zinaingia. Mercedes Benz anaingia mchezaji mmoja mmoja. Timu ya under 20 wanaingia na magari, yani ana drive. Sisi unajiangalia, kumbe alipokuwa anasema this area for player, kumbe ni wachezaji wanakuja na magari yao wana drive.
Wachezaji na magari yao.
Wakati sisi ukijiangalia familia yetu inamiliki baskeli. Baskeli haimiliki, inamiliki yani imefanyika sana hapo unajiona kabisa kumbe sisi yani hapana, tunashindana nao hawa ambao wanakuja under 20 wanamiliki magari, na pamejaa magari ambao tutacheza nao kesho.
Sisi bado.
Tuko na Nteze John Lungu. Nteze of course baadaye alikuwa na Marekani, of course mpaka sasa hivi yuko Marekani. Sema ise hapana jamani, na sisi tunatakiwa tutoke.
Okay.
Lakini ni kupitia exposure. Yani ni ushamba wetu ndio kupitia kuona ndio nasema da, aisee kumbe sisi hapana, yani sisi ni maskini kweli. Hawa tunaocheza nao wanamiliki magari, sisi familia yetu inamiliki baskeli. Lakini ni moja kati ya vitu ambavyo baadaye vilikuja kutuamsha vikatusukuma, lakini ni kwa wenyewe, sio kwa kuongozwa na mtu.
Tusukuma, yes. Okay.
Hauna manager, hakuna nani, kwa hiyo ni wewe mwenyewe tujipange, utaendaje?
Nadhani ilikuwa ni swala la muda tu, yani vitu muda unavyokwenda na vitu vinabadilika.
Ilikuwa ni wasawa wakati ule, lakini baadaye wanatokea ma managers baada ya mpira kuingia kwenye profession sasa.
Mwalimu, yes.
Ndio wanatokea ma managers kwa ajili ya kuwa managers. Kwa hiyo tofauti kwa wakati huo ilikuwa ni tulikuwa tunajimanage wenyewe. Wakati sasa hivi baada ya kuingia kwenye professional football inatakiwa lazima mchezaji awe na manager ambaye atamuongoza, atampa muongozo wa namna ya kuishi, kumwekea malengo yake kutokana na kipaji chake ambacho anakiona, na ndio sababu unaona wachezaji wanashindwa kwa sababu ya kukosa proper management.
Okay. Sawa. Mwalimu Nyerere alishawahi kutuambia kwamba sisi wa Tanzania tulikuwa tuna maadui watatu, aliwahi kuwataja.
Ujinga, umasikini na maradhi.
Akamtaja ujinga, umaskini na maradhi, kwamba hao ni maadui ambao wanatukabili kama Watanzania.
Yeah.
Nikikwambia taja maadui watatu ambao wanaokabili wachezaji wa Kitanzania, utanitajia maadui gani?
Kwa kweli ujinga ndio upo, Umasikini hapana, maradhi sio. Kwa hiyo ni ujinga.
Nataka tupe maadui wako watatu wanaowakabili wachezaji wa Kitanzania.
Ujinga, ujinga, ujinga bado uko pale pale, kwa sababu ujinga ni uelewa, lakini pia network, yani mchezaji lazima awe na manager, proper management manager, ambaye huyo manager lazima awe anajua, of course, lakini ujinga ule ule, kwa sababu manager lazima awe anajua malengo.
Ujinga moja ipo. Yes.
Unaweza kumuona mchezaji ana miaka 20 au 19 anataka kwenda kusaini timu sijui, sitaki kuitaja, lakini ni timu ambazo zinajulikana kabisa ni za kawaida, kipaumbele ni fedha, wakati unajua kabisa kwamba kwa miaka 20, 21, 22, 23, 20 mpaka 25 kipaumbele ni talent development, ni kukuza kipaji, yani ni kuonesha uwezo wako, kwa sababu ndio peak.
Uende mbele zaidi.
Unapofika huko miaka 30, 31, huko sasa ndio kipaumbele fedha. Ndio unaona wachezaji wanacheza ligi ya soka nchini Uingereza, Ufaransa, lakini akifikisha miaka 30, 31 anaenda China, anaenda Middle East countries kwenda kuna nini.
Sawa. Sawa. Ujinga cha pili,
Ujinga ni kwa wachezaji ni network.
network.
Lakini pia of course ni management, ni masuala ya kiutawala. Utawala pia ni moja kati ya eneo ambalo tuna bado kuna vitu tunawakwamisha wachezaji. Tunawakwamisha. Wako wachezaji sio mara moja, sio mara mbili. Tuna malalamiko tunayapata sisi kupitia Sport Tanzania, kupitia chama cha wachezaji.
Okay.
Tuna kwamba mchezaji amepata nafasi ya kwenda kufanya trial, lakini anakosa supporting document, barua ya kurelease kwamba huyu mchezaji alikuwa hapa na ni mchezaji Mtanzania, kwa hiyo release letter. Hana timu.
Ali wenzetu Uingereza tumeona walikuwa na top 4. Top 4 ikaenda, wakaja watu wakaingia, ikaja top 6, sasa hivi mpaka tunaenda kwenye top 7 huko, si top nini.
Top 4 bado itabakia pale pale. Top 4 kwa sababu anashiriki Champions League.
Lakini bado imekuwa ikiingia Ali. Tunamaanisha wale ma big fish, kwamba ukizungumzia top 4 utamzungumzia Manchester, utamzungumzia Arsenal, utamzungumzia Liverpool, Chelsea.
Okay, unazungumzia Manchester, Liverpool, Arsenal, Chelsea,
Sasa hivi tunavyozungumza sasa hivi kuna Leicester kaingia yupo, kuna Everton ananyemelea yupo.
Man City wameingia, Leicester wameingia. Of course Everton ananyemelea, yeah.
Ina maana ile top 4 ishavurugika tayari, haipo tena.
Yeah. Ni giant.
Lakini sisi huku kwetu Tanzania bado tuna top 2. Kwa nini sisi tumeendelea kustaki kwenye top 2? Angalia wenzetu mpaka kule kwenye top 4 kwa wale ma big fish tayari walishatoka. Kwa nini sisi tunaendelea kustaki kwenye top 2 ya Simba na Yanga?
Na ni moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa kuwepo, kwa sababu siku zote ligi yenye ushindani huwa inajengwa kwenye nafasi, yani ushindani kwenye nafasi ya ubingwa na sio ushindani kwenye kukwepa kuteremka daraja.
Yes. Yes.
Kama tulivyoona msimu uliopita, timu 14 mpaka raundi mbili za mwisho zilikuwa zinapambana kukwepa kuteremka daraja.
Ndio.
Sasa hicho si kiashiria kizuri.
Yes.
Inavyotakiwa katika timu 20 basi angalau timu 7 hiyo zinagombania nafasi ya ubingwa. Ndio unasema ligi yenye afya. Sasa kwa kwetu hapa kwa kweli bado, lakini kwa kiasi fulani uwepo wa timu ambayo zilionekana kuinvest, kwa sababu unajua siku zote mtu mwenye malengo ya muda mrefu huwa ana invest kwenye miundombinu kama walivyoanza Azam.
Yes. Ndio. Okay.
Tukaona msimu huu kina Gwambina walivyokuja na Ihefu sasa na financial capability, kwamba uwezo wao wa kifedha ikaonekana, yani zile timu kama zikipata boost, zikipata support yoyote ile ya kimfumo ambayo itawaboost ili economically waweze compete, yani ifike hatua mchezaji agome kwenda Simba au agome kwenda Yanga kwa sababu Ihefu inampa kile ambacho anakipata, itakuwa na manufaa makubwa sana, na hiyo ndio itasaidia mpira.
Yes. Yes.
Yani tukiwa na timu kama 4 au 5 ambazo zina uwezo wa kushindana kiuchumi na Yanga na Simba, hapana shaka hayo yatakuwa ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ushindani katika nafasi za juu utakuwa ni mkubwa, na kushakuwa na timu 5 au 6 zote zinapambana hadi raundi ya mwisho, labda ndio bingwa anakuja kupatikana.
Okay.
Hiyo ndio itakuwa ligi yenye afya zaidi, kwa sababu ndio kitu ambacho huwa kinatumika kupima ubora wa ligi.
Kwa ni miongoni mwa wachambuzi ambao, lakini sasa hivi tunaona wachambuzi wengi sana wamekuwa wakija zaidi katika mitandao ya kijamii. Wachambuzi wanakimbizana sana na Instagram hizi, Twitter, Facebook, na sasa hivi imefika hatua mpaka wanafanya biashara kule, wanapata matangazo wanaingiza.
Kwa sababu ni biashara, ni biashara, ni business. Ni biashara. Ni biashara.
Lakini wewe mzee hatukuoni kabisa kule posti vitu, yani kama unafanya kwa kujivuta, unakwama wapi?
Ni kweli. Huwa ni kweli huwa na posti mara moja moja kwa sababu ya majukumu mengine, kwa sababu unafanya majukumu yote yale, unatekeleza majukumu ya serikali na kutekeleza majukumu haya. Kwa hiyo lakini kadiri siku zinavyokwenda, wewe sio mtu wa kwanza kuniuliza, kwa sababu naona kabisa kwamba ninawajibika kushare, kwa sababu unasema kama unajua alafu unakaa kimya, wewe kujua kwako kuna faida.
Okay.
Kwa hiyo kama kuna kitu mimi naweza kama nakijua, lakini platform ya kushare na watu ili kusambaza elimu ipo na siitumii, maana yake ni kwamba kujua kwangu basi hakuna faida. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo hata mimi pia vinanisukuma kuhakikisha kwamba nitatumia platform hiyo ya media.
Okay. Ali, tunaona katika mpira Unapokuwa mapumziko au mpira unapoisha, kuna takwimu zinatoka. Miongoni mwa zile takwimu kuna zile ball possession, kwamba umepossess asilimia kadhaa na umepotea.
Asilimia ngapi?
Hivi zile waga nani anaziandaa na zinapatikana vipi?
Ball possession kwa wenzetu kuna system, kuna mfumo ambao inasoma kwa wenzetu. Kwa hapa kuna watu ambao huwa wanakuwa na yani kwa sababu ball possession, umiliki wa mpira ni pasi zinazofika. Yani mimi nikifikisha pasi kwako, mimi wewe ni teammate wangu, na kufikisha pasi kwako, kwa hiyo na click upande wa kulia, pasi imefika ya kwanza. Lakini umepiga pasi ya pili, haijafika. Kwa hiyo hiyo si click. Kwa hiyo baadaye unakuja zile click zile ulizo nani, zile ambazo zilizofika, zile pasi zilizofika ambazo tulipeana wenyewe kwa wenyewe, zile ni ngapi? Na hizi huko ambazo walipeana wenyewe kwa wenyewe, team X, hii team Y, hii team X, zile ambazo zilifika ni ngapi? 72, pasi 58. Kwa hiyo unaona kabisa hawa walipiga pasi nyingi, kwa hiyo walimiliki mpira mara nyingi kuliko ni hawa. Kwa hiyo ni takwimu ambazo huwa zinatumika. Kwa sababu teknolojia sasa iko nyepesi. Kwa wenzetu wameinstall kabisa uwanjani ambapo inasoma pasi inapofika, na hata wachezaji zile ambazo huwa wanazivaa zinasoma paka mikimbio. Ndio maana unaona kwamba huyu hapa work rate yake ni kubwa kwa sababu amekimbia kilomita kadhaa ambazo zinasoma siku hizi system. Na hata mwalimu Etienne Ndayiragije katika mechi dhidi ya Tunisia alinionyesha mimi baadhi ya mikimbio ya watu, inaonekana intensity ilikuwa iko chini sana, ambapo baadaye kwenda kuonyesha wachezaji kwa sababu waliwavisha zile GPS, nafikiri zinasoma kwenye jezi, unavaa ndani alafu baadaye unavaa jezi.
Ndo vile vidogo anavaga vinakuwa kama viblauzi vile.
Kwa hiyo of course yeah, kama blouse inasoma.
Okay.
Inasoma mikimbio yako, inasoma intensity, yani matumizi ya nguvu. Na matumizi ya nguvu yanakusoma pale ambapo unakwenda kwa nguvu, sio ukienda hivi. Ukienda hivi haisomi. Kwa hiyo ndio maana huyu hapa intensity, yani matumizi ya nguvu yalikuwa ni kwa asilimia kadhaa kuliko ni mtu fulani. Kwa hiyo mchezaji fulani anacheza soft football, yeye yani zile intensity hazijaonekana. Yani ukiwa wewe muda wote unacheza tu hivi haisomi, lakini mikimbio mara ngapi ulikwenda kwa nguvu, umeenda labda mara 24, inasoma kwamba huyu ni mchezaji, kwa hiyo anafaa kucheza eneo fulani kwa sababu matumizi ya nguvu ni mengi kutokana na eneo ambalo anatakiwa kucheza.
Na zile ambazo tunaona wachezaji waga wanabandika huko zinakuwa kama ni banda kama ni nylon, anza kabandika hapa, kabandika huku, kabandika huku.
Of course, no, ziko nyingine ambazo waga ni kwa ajili ya treatment, kwa ajili ya meniscus.
Yes. Okay.
Ziko nyingine zile ambazo kwa sababu moja kati ya matatizo ya wachezaji sio ndio ilivyo. Yani changamoto kubwa kwa wachezaji mpira, kwa football tasnia ni hizi ligaments kwenye magoti, kwa sababu ndio viungo ambao vinafanya kazi nyingi sana uwanjani, mikimbio ile na kutwist hivi, pasi umepiga nje, umepiga outer na kuanguka mtu akanani. Sasa kuna wakati mwingine zile meniscus huwa zinaweza zikawa zime shift. Kwa hiyo moja kati ya treatment ambazo huwa wanatumia madaktari ni kufunga zile kama bandage hivi, wanakuwa wamezitouch.
Okay. Ali, asante sana bwana, mimi nikushukuru kwa time yako ndugu yangu.
Asante sana bana. Yeah.
Salamu nyingi sana uendako.
Yeah.
Amini kwamba hii ni Mchezakwao. Leo imekuwa ni baraka, si tumekutunza.
Yeah, poa, nashukuru sana.
Naitwa Ally Mayai, leo ilikuwa ni nzuri sana na bora vile vile. Kuna vitu vingi na vizuri tumeongea. Asante sana kwa tulianza pamoja, time hapa tunamaliza pamoja. Freddy Sige kapiga picha, Delvis Kasaloa amehariri picha. Mimi naitwa Edo Fabian, till next time. Nani ungependa kumuona niachie comment yako, lakini leo sisi tumemaliza.